Lakini napenda niwapongeze pia wasanii wetu, wasanii, na bahati nzuri wasanii wengi wanatoka hapa Kigoma. Kigoma ninyi mmefunika. Na bahati nzuri wasanii wenu na ninyi mmewaona wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwelekeo mzuri kwamba mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo hapa Kigoma. Ndugu zangu, ninyi wana Kigoma mnatambua kwamba tangu kuanza kwa mwaka huu dunia imekuwa kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Lakini licha ya kwamba ugonjwa huu umeendelea kuwa tishio duniani, Mwenyezi Mungu ametuepusha na huu ugonjwa. Na hii sote imetuwezesha kwa sababu sisi Watanzania tuliamua kumtanguliza Mungu mbele. Mtakumbuka kuwa mwanzoni tuliposema kwamba sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kupambana na janga hili, walijitokeza watu wakawabeza, na wengine walikwenda mbali zaidi wakatutisha sana. Tena nakumbuka wapo na ninyi wengine mnawafahamu, walizungumza kwamba kwa sisi tunajidai kumwamini Mungu na kudharau masuala ya sayansi, tujiandae, watu wapatao zaidi ya milioni 4 watafariki dunia kutokana na korona hapa Tanzania. Leo nina uhakika hawawezi wakazungumza hayo. Leo nina uhakika watakuwa wanakumbuka kwamba kazi ya Mungu huwa haishindwi na kwamba Mungu anaweza kila kitu. Ninawapongeza viongozi wa dini wa madhehebu yote, lakini ninawapongeza wana Kigoma na Watanzania. Mlisimama mbele kumtanguliza Mungu na sisi tumeshinda. Wale waliotamani sisi tufe wameshindwa na leo wanapata aibu kubwa. Ninaomba muwape hizo salamu kwamba hatufi na wala hayupo wa kufa, kwa sababu Mungu anawapenda wana Kigoma, Mungu anawapenda Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Ndugu zangu, mnaelewa hatukuogopa na hatukutaka kufungiwa ndani. Hata kuku wanaofugwa na kufungiwa ndani wanapata mateso makubwa. Ninyi wana Kigoma ni wakulima wazuri, ufungiwe ndani utapata wapi chakula? Ninyi ni wavuvi, mnaenda kuvua dagaa na samaki migebuka, utakula wapi mgebuka mtamu kama umefungiwa ndani? Nasema uongo ndugu zangu? Hapa kuna misikiti mingi, mashehe wanatufundisha neno la Mungu, kuna makanisa. Tukifungiwa tutakwenda wapi kumwabudu Mungu? Kuna watu wa bodaboda hapa, wana wabajaji. Ukifungiwa utampakia nani kwenye bodaboda? Kuna watu walikuwa wamejiandaa kuoa na wengine kuolewa. Ukifungiwa utampata wapi binti mzuri atakayekutunza katika maisha yako? Tuna mashule, watoto wetu wanasoma. Ukifungiwa watoto hawa watasoma saa ngapi? Ndiyo maana ndugu zangu, kwa niaba yenu, kwa sababu nilifahamu haja ya Watanzania, nilikataa. Nikasema sisi Watanzania hatuwezi tukapewa amri na mtu yoyote Tunaisubiri amri ya Mungu ya kuponya ugonjwa wa korona, na Mungu ametenda maajabu katika nchi yetu. Na ndiyo maana napenda nitoe wito kwa wale wachache na wale watu wa duniani ambao huwa hawamwamini Mungu, waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu alivyofanya maajabu ya kuitoa korona, na sisi sasa tuna enjoy, tunafanya maisha yetu kama kawaida. Shangilia Mungu kwa nguvu zote. Ndugu zangu, ninayasema haya kwa sababu pangekuwepo spika wa bunge la Tanzania ndugu Job Ndugai, angewaeleza yaliyojitokeza bungeni. Ugonjwa huu ulitokea wakati wa kipindi cha bunge. Wabunge wetu walikuwa wakijadili budget ya mambo ya maendeleo ya Tanzania, yakiwemo maendeleo ya Kigoma, yakiwemo miradi ya barabara ya bilioni 500 na kitu katika mkoa huu. Ninyi ni mashahidi, ninajua sina wajibu wa kuwakumbusha, lakini mliona wabunge waliotoka mle bungeni hawakutaka kujadili bajeti, hata ile bajeti ya bilioni 330 ambayo ndiyo inatumika kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu hawakuijadili. Waliondoka. Wao walipenda sana maisha yao kuliko maisha ya Watanzania. Kigoma mpo? Kigoma mpo? Mnanielewa? Mnanielewa? Maana yake wabunge waliobaki bungeni ambao kiukweli ni wa CCM, leo tusingekuwa tunazungumza hata uchaguzi wa mwaka huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia miradi ya bilioni 560 na kitu ya barabara katika mkoa huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia juu ya elimu bure. Leo tusingekuwa tunazungumzia ile mipango mizuri iliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya kuanza kuitengeneza Kigoma kama center ya business katika taifa hili. Leo tusingezungumza miradi mingi ya umeme ambayo tunataka tulete gridi ya taifa mpaka Kigoma. Kigoma oye! Kigoma oye! Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima mambo yetu. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima vizuri. Hawa wasanii wakina Alikiba na yule anayeimba Kigoma, Kigoma yeye leka tutikite, ni mtu wa hapa. Ni wengi wameelewa ukweli, na ndiyo maana wamekuja hapa kutukumbusha hawa ni wana wachu, ni wa Muhira. Nasema uongo ndugu zangu? Wanatukumbusha Kigoma tunatakiwa kwenda kwenye direction gani. Ninayazungumza haya ndugu zangu ili tuweze kujikumbusha. Mwaka 2015 ndugu zangu,